Wagwan my people, the good thing ni kwamba hii ni Chakupewa Online TV, moja kati ya machimbo ambayo yanakupatia taarifa pamoja na habari ambazo zina kick kwenye maeneo mbalimbali na muda wowote, au sio bana? So fanya kama una subscribe hivi ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Naitwa Mwakyusa Kenneth, behind the camera yupo Alex Leonard, au vipi bana? So
Is
bana, hii ni Chakupewa Online TV. Kama ndo kwanza una subscribe, fanya kama una subscribe hivi. Tupo maeneo ya jiji la Mbeya leo, tumetembelea maeneo ya City Garden ambapo inapatikana bustani ya jiji, na tukamtembelea mshikaji mmoja hivi ambaye tutakwenda kupiga stori naye na atatusanua mambo kibao sana bana, twenzetu. Bana, unajulikana kama nani?
Najulikana kama Mtambanshiku Pensulo Mduyu.
Mtambashiku Pensulo Mduyu. Bana, unaweza ukaona vile ambavyo jina kama linatatanisha hivi, lakini sio kesi, atatuambia kwa nini lipo hivi. Bana, labda kwa nini jina lako limekaa kinamna hii kiasili asili?
Linakaa kiasili kwa sababu hata mimi ninashauriwa niishi kiasili kwa sababu hivyo ndio asili yangu.
Ndio asili yako. Na labda kwa wale ambao pengine wana majina ambayo hayana utambulisho wa moja kwa moja na asili zao au maeneo ambayo wanatokea, unahisi wanakosea au wanakosea wapi?
Wanakosea kwa sababu pia wanajidhulumu wao wenyewe, kwa sababu kila mtu ana asili yake. Hicho ni kitambulisho chako. Hata mtoto mwingine baada ya siku akija kusoma ile jina, ulifanya kitu fulani, atajua kwamba huyu ni ndugu yangu alifanya kitu hiki. Lakini ukichukua jina la Mwarabu au jina la mzungu, maana yake hakuna utambulisho wako na unajidhulumu mwenyewe. Na Mungu pia anataka uishi kama vile alivyokuumba.
Mungu anataka uishi vile ambavyo Mungu amekuumba. Na baada ya kupita maeneo haya nikajionea bidhaa ambazo mshikaji anajihusisha nazo. Bana, labda unajihusisha na bidhaa gani hasa hasa?
Najihusisha na bidhaa za asili ya Afrika.
Bidhaa za asili kama zipi?
Kuna begi, kuna za kuvaa mkononi, kata, kuna vitu kama pochi, vitu vyote karibu tuseme.
Vitu kama vyote vya kiasili unaweza ukajionea mambo kibao hapa na vingine vipo hapo ndani mpaka mwenyewe utapenda. Na labda kwa sababu tunazungumzia uasili zaidi au Afrika zaidi, unahisi Uafrika upo katika misingi gani na upi ni Uafrika halisi?
Uafrika halisi ni kuyaishi yale maisha ya Kiafrika, kwa sababu rangi ama jina si kitambulisho cha Uafrika. Unatakiwa ule Kiafrika, uvae Kiafrika, kila kitu ufanye Kiafrika.
Kila kitu ufanye Kiafrika, uvae Kiafrika, utembee Kiafrika, uongee Kiafrika, ndivyo ambavyo anatusanua hapo, au big bana. Na labda pengine wale ambao wanapenda imani ya Kirasta inatakiwa wawe na misingi gani?
Wanatakiwa kwanza, mtu rasta ni mtu yule anayeshika asili yake, maana yake utamaduni ama utamabora, maana yake ni yawe ni maisha ya kwake ya Afrika, sio kuacha asili yako ukaenda maisha mengine.
Sio kuacha asili yako ukaenda maisha mengine, kwa sababu huyu mshikaji anajihusisha na mambo mengi na kuhusiana na elimu inayohusu masuala ya Kirasta, basi atataja namba zake ili uweze kumfikia maeneo haya.
Namba ambayo watu wanaweza kunifikia ni 0766362653 kuhusu chochote kile.
Unaweza ukarudia?
Naam, 0766362653.
Bana, asante sana. Hii ni Chakupewa Online TV, moja kati ya chimbo ambalo linakusanua na kukuletea mambo mengi ambayo yana kiki mtaani, au sio?